Je, mwataka kuungana zaidi na Mungu kwa kuweka nadhiri ya utawa?
Nataka.
Je, mwataka kushika usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kuishi kwa hiari katika ufukara na kutoa sadaka ya utii wenu mpate kumfuata Kristo kwa ukamilifu zaidi?
Nataka.
Mungu Mwenyezi awajalie kutimiza nia yenu hiyo kwa neema yake.
Amina.
Tuombe. Omba watazame watumishi wako hawa ambao leo wanataka kukutolea maisha yao mbele ya kanisa lako kwa kushika mashauri ya Injili. Kwa huruma yako wajalie maisha yao yalitukuze jina lako na kuendeleza kazi ya ukombozi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa ni wakati wa kuweka nadhiri. Namkaribisha mama mkuu asogee mbele pamoja na wale wa mashahidi wasimame nyuma ya watakaoweka nadhiri zao za kwanza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sista Maria Getruda, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mlioko hapa, ninaweka mikononi mwako Mama Mkuu Sista Efrasia Mwinjila, nadhiri yangu ya mwaka mmoja ya usafi kamili, ufukara na utii, kwa mujibu wa katiba ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa. Ninaahidi haya.
Mimi Sista Onesta, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa ukaribu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mlioko hapa, naweka mikononi mwako Mama Mkuu Sista Efrasia Mwinjila, nadhiri yangu ya mwaka mmoja, usafi kamili, ufukara na utii, kwa mujibu wa katiba ya Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa. Naahidi.
Na mimi mtumishi wenu, kwa mamlaka niliyopewa na kwa jina la kanisa, ninapokea nadhiri mlizoweka katika shirika letu la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Ninawaweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu mpate kumtolea sadaka ya nafsi zenu iliyounganika na sadaka ya Ekaristi.
Sasa wanakwenda kuweka sahihi mbele ya altari.
Shela, katiba pamoja na ua, naomba uvibariki Baba, viwe ni visakramenti na kila utakapovitumia wapate neema na baraka. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa wanakwenda kukabidhiwa zana za kitawa. Wataanza kupokea msalaba.
Pokea msalaba huu kama ishara ya kumfuasa Kristo kwa karibu zaidi na kuifia dunia.
Amina.
Pokea msalaba huu kama ishara ya kumfuasa Kristo kwa karibu zaidi na kuifia dunia.
Amina.
Wanakwenda kukabidhiwa shela.
Pokea shela hii inayokuonyesha kuwa umejitoa kabisa kwa kumfuasa Kristo Bwana na kwamba umejitoa kulihudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii inayokuonyesha kuwa umejitoa kabisa kwa kumfuasa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kulihudumia kanisa.
Amina.
Baada ya kukabidhiwa shela, wanakwenda kukabidhiwa katiba ya shirika na mwongozo wa shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma.
Pokea katiba ya shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Tena uonyeshe kwa maisha yako yale uliyojifunza kwa matendo.
Amina.
Pokea katiba ya shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Tena uonyeshe kwa maisha yako yale uliyojifunza kwa matendo.
Amina.
Baada ya katiba na mwongozo, wanakwenda kukabidhiwa taji.
Pokea taji kama alama ya tuzo utakalopewa na mchumba wako iwapo utaishi kwa uaminifu maisha ya wakfu, upendo na utumishi kwa kanisa.
Amina.
Pokea taji hili kama alama ya tuzo utakalopewa na mchumba wako ikiwa utaishi kwa uaminifu maisha ya wakfu, upendo na utumishi kwa kanisa.
Amina.
Baada ya kukabidhiwa taji, sasa wanakwenda kukabidhiwa lilio.
Pokea ua hili kama alama ya maisha yako ya usafi kamili kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Pokea ua hili kama alama ya maisha yako ya usafi kamili kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Basi kwa kukabidhiwa lilio kama zana ya mwisho katika utawa, sasa hawa ni masista kamili katika nadhiri za kwanza. Tuwashangilie. Tusimame wote tuwashangilie.
Masista wapya katika nadhiri zao za kwanza sasa wanarudi kwenye nafasi zao. Wengine tutapata nafasi ya kuwapongeza baadaye. Wakati wanarudi kwenye nafasi zao, basi napenda kuwakaribisha masista watakaoweka nadhiri za daima.
Wapendwa wa masista, kwa ubatizo mlifia dhambi na kuwekwa wakfu kwa Bwana. Je, mnataka kuungana zaidi na Mungu kwa nadhiri ya maisha?
Nataka.
Mnataka kwa msaada wa neema ya Mungu kuishi daima maisha ya usafi kamili wa moyo, utii na ufukara ambao Kristo Bwana wetu na mama yake Mama Maria waliishi?
Nataka.
Mnataka kujitahidi sana kumpenda Mungu na jirani kwa mapendo kamili, kwa kufuata Injili kwa juhudi na kwa kushika katiba ya shirika lenu?
Nataka.
Je, mwataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu kulitumikia taifa la Mungu kwa ukarimu kwa maisha yenu yote?
Nataka.
Yeye aliyeanzisha hii kazi njema ndani yenu, yeye mwenyewe aikamilishe mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka na neema zake watumishi hawa aliyewaita wamfuase kwa karibu zaidi Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa wema wake awathibitishe katika nia yake